Shughuli za masomo huenda zikalemazwa wiki ijayo iwapo serikali na Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu TSC hawataangazia matakwa ya walimu wanagenzi wa sekondari ya msingi ambao walikuwa wakihudumu. Mkataba wao ulikamilika mwezi uliopita tarehe 31. Walimu hao wameapa kutorudi darasani hadi wapewe kandarasi ya kudumu. Beldino Liaula na mengi.
Shule zinapotarajiwa kufunguliwa kuanzia Jumatatu juma lijalo, wanafunzi wa sekondari ya msingi huenda wasipate walimu darasani, kwani walimu wa JSS wameapa kutorudi darasani iwapo hawatapewa kandarasi ya kudumu. Maelfu ya walimu wa JSS kutoka kaunti tofauti nchini wamesema hawataripoti shuleni shule zitakapofunguliwa Jumatatu ijayo.
We must respect the courts. They have said we respect our contract, and that is what that we're going to do. No going back to school if we are not on permanent and pensionable terms. All JSS teachers, be ready for Hiroshima and Nagasaki in January. We'll be in the streets, not in class.
I have been handling 14 subjects alone throughout the period. Therefore, is this how a person who have served you well, is this how you repay that person?
Haya yanajiri wakati Rais William Ruto akifanya kikao na wanahabari, aliahidi kuwa walimu hao wataajiriwa na kupewa kandarasi ya kudumu wakati ukifika.
Ama walimu, sorry, wa JSS Januari watakuwa kazini, kwa sababu tulitoa sera kama serikali ya kwamba sekta zote kabla ya kuajiriwa permanent and pensionable unafanya kazi internship miaka 2. So they will complete, once they complete their internship of 2 years, we will hire everybody. So they need to relax. They need to go through the process. They will have the first priority when we hire teachers after the internship.
Ila walimu hao wanasema hawayumbishwi na chochote na wanataka tume ya kuajiri walimu TSC kuwaajiri kwa kandarasi ya kudumu na kupewa pensheni. Walimu hao ambao wanafunza katika zaidi ya shule 23,000 kote nchini sasa wametoa ilani ya kugoma na kususia kufunza iwapo matakwa yao hayataangaziwa. Katika barua ambayo walimu hao walimwandikia mkuu wa TSC Daktari Nancy Macharia wakitaka walimu 21,000 walioandikwa kwa muda kuajiriwa upya na kupewa kandarasi mpya ya kudumu.
Tunataka kuhimiza serikali ya Kenya Kwanza iweze kuconfirm hawa JSS kwa sababu morale yao iko chini sana.
Walimu hao pia wameonya wazazi kutowapeleka wanao shuleni Jumatatu ijayo, kwani walimu hawatakuwepo kuwafunza.
21,500 intern teachers whose contract will elapse on 31st December 2023 will not report to schools in January 2024 unless on permanent and pensionable terms.
Aidha, walimu hao pia wanasema hela wanazolipwa ambazo ni 20,000 kila mwezi ni duni mno, ili hali wamehitimu kuwa walimu.
It's a bad labor practice to have professionals to go for internship for a whole year without confirming them as permanent and pensionable or on giving them a definite contract.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Asante sana Beldino Liaula. Mtazamaji, tutamatishe taarifa hizi kwa niaba ya kikosi kizima. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia mchana mwema. Kwa heri.
KTN News. Get the whole story.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi,
Ni wanadamu ambao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa Qur'ani yatuongezea matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu.
Hatuna mtume yoyote
tuliyemtuma kabla yako Muhammad. Mwenyezi Mungu huweza kumsaidia mtume kwa kumpa miujiza. Kazi yake huyu binadamu atamlipa Mungu kitu gani?
Njema, mchezo mpya kushinda hela umewasili. Tazama Utuzwe ni mchezo rahisi na njia haraka ya kushinda hela ukitumia simu yako. Kuwa mmoja wa mamia ya washindi kila siku. Jishindie kuanzia shilingi 20,000. Ni rahisi. Deposit kuanzia shilingi 20 hadi 99 kwa paybill number 145656, account number KTN2. Shinda sasa hivi. Draws na washindi kila hour. Kumbuka, deposit kuanzia 20 bob hadi 99 bob kwa paybill number 145656, account number KTN2, na unaweza kujishindia hadi 300,000.
KTN News. Get the whole story. KTN News. Get the whole story.
Mtazamaji hujambo, na natumai hali shwari. Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ameijalia kipindi chako hiki cha Shujaa Wiki hewani. Bila shaka hapa ni KTN News. Asante kutenga nafasi kutazama kipindi hiki. Shujaa Wiki ni kipindi chako, na bila shaka tunaangazia mabingwa mbalimbali ambao wana mchanga chanya ama mchango kundadhi chanya katika jamii, kwamba wanachangia katika kuboresha maisha ya watu wengine katika jamii, iwe ni kupitia kubuni nafasi za ajira.